Mambo ni vipi, mambo ni aje? I hope mko fine wote. Bana, leo nataka naelekeze kidogo namna gani ya kuomba barua ya utambulisho kwa wewe mtu ambaye unataka kuomba mkopo wa elimu ya juu. Ila hii ni pale tu kwa mtu ambaye ushasajiliwa, mnaenda kujisajili kwa mtendaji. Baada ya hapo na uwezo wa mwenyewe kujiombea tu kwenye mtandao, wewe mwenyewe tu unajiombea zako kwenye mtandao. Kwa hiyo ngoja niwaonyeshe kidogo, na hii ni pale ambapo narudia tena, pale ambapo ukishatoka kwa mtendaji wako kusajiliwa, ambapo mara nyingi tunajua nyumba inasajiliwa mmiliki ni baba. Kwa hiyo pale sisi kwa mtendaji tunaenda kujisajili sisi pamoja na mama, yaani wote tunaposajiliwa pale inakuwa tunasajiliwa kama wategemezi. Simuona? Kwa hiyo sasa tunaonekana wote tupo kwenye nyumba ya baba. Kwa hiyo ikishaonekana hiyo hapa kwa kutumia NaPA ndo utaweza wewe kuomba barua ya utambulisho kupitia namba za simu. Maana pale unapoenda kusajili utakuta kuna maswali yanakuuliza, labda atataka naniu mita namba ya umeme wa nyumbani kwenu kwenye mita, umeona? Watataka labda namba ya simu ya mama yako, watataka namba ya NIDA ya mama yako, watataka namba ya NIDA ya kwako, watataka namba ya simu ya kwako. Lakini pia hata kwa wale ambao hawajasajiliwa wanaweza wakaanza kusajili nyumba yenyewe, kwamba unasajili nyumba kabisa, unamwita mtendaji nyumbani, anaenda anasajili, umeona, anamsajili baba, anamsajili mama, utajisajili na wewe mwenyewe then utaomba. Sasa ngoja niwaonyeshe namna gani unaweza ukaomba hiyo barua. Utakuja hapa na hapa, utafungua moja kwa moja na hapa. Sasa ukishafungua na hapa, baada ya wewe kuonekana kwamba ushasajiliwa, utakuja moja kwa moja sehemu imeandikwa jihudumie. Ukishafika sehemu imeandikwa jihudumie, wewe unatafuta nini? Wewe unatafuta barua ya utambulisho. Utakuja sehemu moja imeandikwa barua ya utambulisho. Umeona? Sasa ukishafika hapa kuomba barua ya utambulisho, utakuja moja kwa moja hapa wanakwambia omba barua ya utambulisho, wewe utaendelea. Umeona? Sasa hapa wanakwambia NIDA au namba ya simu. Sasa wewe utaweka namba ya simu. Ukishaweka namba ya simu hapa, namba ya simu inakuwa ni unaiweka ambayo imesajiliwa sasa. Kwa hiyo kwangu mimi naiweka hii namba ya simu ambayo imesajiliwa, ambayo ndio hiyo. Umeona? Nikishaiweka hiyo sasa na paste hapa, tafuta. Kwa kuwa imeshasajiliwa itakuja kitu kama hichi. Umeona kuna namba juu hapa zitakuwa zinatokea. Kwa hiyo nitaandika hiyo 52 96 91. 52 96 91. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Umeona sasa? Hapo imesajiliwa. Jina nani? Ameandika kabisa hapo God bless Frank Ndauka. Hapa mimi baada ya kusajiliwa kwamba ishanionyesha kwamba mimi ni mtu wa sehemu gani. Kwa hiyo imenionyesha hapo mimi ni mtu nakaa mtaa Msamati. Yaani barabara ya Msamati, lakini nakaa mtaa Mloweka, kata gani? Nakaa kata ya Lisaboni. Simuona? Kwa hiyo nita click hapa. Unamwombea nani? Naomba mimi mwenyewe barua. Simuona? Sasa hapa kwenye barua wanahitaji vipimo vya 300 kwa 300. Yaani wanachohitaji upana uwe 300 na urefu uwe 300. Utapataje hivyo vipimo? Vipimo hivyo unavipata kwa kutumia ile app ya passport size ambayo wewe pale unaweza ukavirekebisha. Kwa hiyo mimi kwa kuwa nilishaiweka, ila nitawaelekeza jinsi gani ya kutengeneza hiyo baada ya mwisho wa video hii. Kwa hiyo hapa sasa mimi nitakuja endelea. Nikishafika endelea, wanakuuliza barua yako unataka ije kwa nani gani, kwa lugha gani? Utaiacha hapo hapo kwenye Kiswahili.
Haya, dhumuni la barua ni maombi ya mkopo wa elimu ya juu. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa watakuletea nini? Watakuletea wewe hizi namba. Hizi namba wewe utazikopi au utazihifadhi pembeni. Ukishajibu sawa, ukishazihifadhi pembeni, watakuja hapa watakwambia fuatilia ombi la barua. Yaani sasa ukishazikopi zile namba, ambapo mtendaji wako sasa ndio itabidi afanyeje, aconfirm kwamba kuna mtu kaomba barua. Kwa hiyo mtendaji akisha confirm, manake wewe unakuwa una uwezo moja kwa moja kuipakua barua yako kwa kutumia simu yako. Kwa hiyo utakuja tena jihudumie, utaenda barua utambulisho. Kumbuka ile namba niliikopi. Sasa kwa kuwa sio rahisi mtendaji siku hiyo hiyo kuconfirm, labda inaweza ikachukua muda kidogo mpaka mtendaji kuconfirm, labda masaa 2 au saa 1. Kwa hiyo utakachofanya wewe sasa utasubiri, then baadaye ile namba utakuja utaipestia hapa sehemu ameandika fuatilia ombi la barua, utakuja utai paste hapa, umeona, afu uta search kama hivyo, uta search, umeona wanasema God bless Ndauka, anwani hiyo, ombi lako la barua limepokelewa kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, utajulishwa likikamilika. Kwa hiyo hapa inaonyesha mtendaji bado hajajibu, ila mtendaji akisha confirm kule, hapa itakuja neno ameandika pakua. Kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kupakua moja kwa moja. Kwa hiyo ni swala fupi tu hilo hapo. I hope mtakuwa mmeelewa. Kwa hiyo mimi hapa nitasema sawa. Sasa namna gani utaweza kuweka ile picha pixel zake ziwe 300 kwa 300? Kama kawaida utakuja kwenye hii passport photo editor. Ukishafika hapa utakuja wanakwambia new photo. Mimi kwa kuwa yangu nishaitengeneza hii hapa pixel 300 kwa 300. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka utakuja wameandika hapa add your own size, ambapo sasa hapo utachagua pixel afu utaweka width 300, height 300. Umeona? Ukishaweka tu hivi hapo unakuwa umemaliza kazi, una save done. Ukisha save done, hii hapa inajileta. Kwa sasa ikishajileta hapa, wewe sasa utachagua image yako ambayo unajua iko vizuri na ina background nzuri. Umeona? Tuchukulie tu image yoyote, tuchukulie hii hapa ya kwangu mwenyewe, ila tu tafuta image ambayo wewe kwako unaona iko vizuri, ambayo ina background nzuri. Umeona? Kwa mfano kama mimi hiyo imeleta hapo inakuja inataka kunichukua huku juu. Umeona? Kwa hiyo na ashumu ndo hivyo. Umeona hiyo? Ehe. Sasa hapo ndo hii sasa inakuwa pixel upana 300 urefu 300. Kwa hiyo ndugu zanguni, I hope tayari mtakuwa kuna kitu kidogo mmekiongeza. Bana, mimi nawatakia asubuhi njema na mtakaotazama mpate kuielewa, pia mtapata kushare na wengine, mzidi kuwaita katika chaneli hii, tuzidi kusubscribe. Bwana, nawapenda sana.